Bao 3-1 tukitokea nyuma, tuambie kitu gani ambacho kimevutia zaidi?
Kwanza kilichonivutia ni wachezaji wetu kutulia, kwa sababu unapowahi uwaiwa goli la mapema unaweza ukapaniki ukashangaa hata ukapigwa hata goli 5, na anayefungwa goli 5 au goli nyingi anakuwa ni mtu anayejua mpira. Ambaye hajui mpira huwezi kumfunga goli nyingi kwa sababu anacheza kwa kujiami. Sasa pale tulipofungwa lile goli, wachezaji wetu wakatulia, wakajua mpira bado dakika zipo, wakatulia. Ndio Mungu kasaidia tumepata goli, tukatulia. Jamaa akapotea kwa sababu walikuwa wamekamia mechi, ndio kama ilivyoona.
Kwa taarifa nilizokuwa nazo leo, Al-Qaeda alipoa dakika zote 90, watu hawajaamka wala hawajaamshwa. Eti ni za kweli?
Sio za kweli kabisa hizo, mpaka sauti imekauka kwa sababu ya amsha amsha. Na kama king wa hamasa, basi nahakikisha kama ile jukwaa niliokaa mimi basi nafanyaje kina happen. Na mwanzo kipindi mpira ujianza nihakikisha kipande kile pale kinafanyaje kinakuwa na vibe mwanzo mwisho.
Al-Qaeda, wakati tumetanguliwa bao moja pale, kulikuwa na hali gani kwenye ile jukwaa na eneo zima ambalo mlikuwa mmeketi mashabiki wa Simba?
Walimu hawakosekani, na hasa sisi watu wa Simba Sports Club wameongea maneno yao mengi, lakini tukatuliza, tulieni, mpira mtaona unatembea. Na kweli baadaye wachezaji wetu wameongeza umakini na Chama anajua wapi Simba ilipomtoa akaweka mwenyewe.
Bwana, nikikwambia utajie mchezaji bora wa mechi, unaweza kunitajia leo?
Naam, naam. Ndio.
Nani?
Ngoma.
Kwa nini?
Utulivu mkubwa sana, pasi nyingi zimefika, anachukua smart, yani kwamba anapola mpira chezi rafu wala nini. Nani Ngoma mimi wanamfananisha na malaika wa heri. Yaani hawakaagi na uchafu. Si unanielewa?
Ndio.
Malaika wa heri, yani anakuwa siku zote yuko sehemu safi. Yaani na uchafu naye hana, ndio yule jamaa anakuja anachukua ngoma, anapiga pasi inaenda, hataki mvutane, hataki mgusane. Akipiga pasi ni la jicho. Mungu ambariki sana alomsajili yule mtu.
Tumetokea wote Dar es Salaam au wewe ni wa hapa hapa Mbeya?
Mimi natokea Dar es Salaam.
Atuambie sasa, safari kutoka hapa mpaka Dar ni nyepesi au ni rahisi? Au chuma inatoka hapa inaenda Dodoma, Dodoma Singida?
Siendi Dar. Tunatoka hapa tunaingia zetu Singida, tunapita njia ya Iringa hapa.
Safari ya Mbeya to Singida ni ngumu kiasi gani au ni rahisi kiasi gani?
Yaani matokeo yangekuwa sio mazuri kama mimi dereva kamati ya roho mbaya ingekuwa ngumu sana. Kwa sababu unajua kuna wale ndugu zetu mpaka sasa hivi wanapumulia mirija, wako ICU. Yaani wangepata nguvu ile ya kushangilia kila unapopita, kwa sababu wale hata upite saa 8 usiku utafikiri wananusa.
Tulia hapo hapo.
Yaani
Tulizani wana kwenye vikao vyao kwenye vikao vyao
Kumbe wasichana wanaongea sana, wanaongea sana.
Wamebugi, wameatimba, chini kuna moto,
Kanyaga, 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 kanyaga.
chini kuna moto, chini kuna moto, nafanye hivi ndivyo walivyokanyagwa.
Bwana, unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina anaitwa Eric Muhogo, ni katibu wa tawi la Sido Sokoni, natokea hapa hapa Mbeya.
Mbeya.
Yeah.
Nini ambacho kimekufurahisha leo mara baada ya mchezo kumalizika kupata ushindi wa mabao 3-1?
Kiukweli mimi nimefurahia na matokeo ya leo.
Kikubwa nini ambacho kimefurahisha? Matokeo tu
Vitu vingi sana, hata mpira leo umechezwa.
ndio viseme sasa hapa.
Wale wanaosema timu sijui sisi haiendi vizuri, sijui inaenda slow, sisi hatujai, tunachojali ni matokeo. Kwanza nimekuwa na mtazamo tofauti na wanaosema kwamba kocha hatufai. Kwa upande wangu mimi huwa naliona sio sahihi. Kocha hajapoteza. Leo hii tangu mwaka jana tulivyofungwa na Azam hatujafungwa. Leo ni mechi ya 27. Tunaendelea kuandika unbeaten kama walizokuwa wanaandika wale majirani. Jana wamepigwa kule Mbalali. Lakini mimi na imani kabisa na Simba yangu ya msimu huu, na imani nayo kwa asilimia zote.
Wakati unaondoka nyumbani au pale mtaani, ulikuwa unaondoka kinyonge au kibabe? Na jinsi gani ambavyo utarudi pale mtaani kama ulivyoondoka au utarudi kivingine zaidi?
Mimi nilikuja kibabe, ndio maana nilikuja hapa na familia yangu yote. Kwa bahati mbaya imewahi kuondoka, lakini mimi nilikuja na familia yote nikitegemea kabisa ushindi ninao, kwa sababu nilikuwa na uhakika toka na vikao tunavyokaa vya mikoani huko sisi wenyewe hapa. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika kabisa kwamba hawa lazima tuwaangamize kwa siku ya leo.
Na kweli wamekaa.
Wamekaa.
Nikikwambia leo nitajie mchezaji bora wa mechi utamtaja?
Mchezaji bora wa mechi kwa kweli timu nzima, man of the match.
Timu nzima, man of the match.
Yeah.
Hongera mwanangu.
Asante sana.
Umetisha.
Asante.
Njoo mwanangu tu. Bwana, unaitwa nani, unatokea wapi?
Bwana, naitwa Victor Ali Discharwe, natokea Isanga Mbeya.
Isanga Mbeya.
Ndio.
Kutokea Isanga Mbeya mpaka hapa ni muda gani?
Ni kama dakika 10 tu.
Nini ambacho kimekufurahisha mara baada ya dakika 90 mnyama kupata ushindi wa mabao 3-1?
Kilichonifurahisha mimi ni ushindi ambao tumeupata kwa siku hii ya leo.
Ushindi wa leo umenifurahisha kwa sababu Chama ameonyesha uwezo wake kama siku zote anavyotufurahishaga kwenye mchezo ambao tunaona ni mgumu kabisa, ila yeye ndo chanzo cha kufanya matokeo yawe mazuri na tupate nguvu na tupate matokeo zaidi.
Kwa hiyo ukiona Chama amefanya vizuri wewe kwa burudani kabisa.
Yaani ni burudani, burudani, mtu ambaye kiukweli huwa ananifurahisha maisha yangu yote.
Chama huyo.
Chama, Chama, Chama.
Kwa hiyo umeridhika na umefurahi kila kitu.
Nimeridhika na ushindi wa leo. Nimeridhika sana.
Nikwambia unitajie mchezaji bora wa mechi unaweza kumtaja leo?
Mchezaji bora wa mechi ya leo naweza nikamtaja Ni Fabrice Luamba Ngoma.
Nani? Kwa nini? Kwa nini?
Huyu mwamba leo amepatawala pale katikati, alikuwa na uwezo wa kuplace mipira kupeleka mbele na kuzuia mabeki wakapata uafadhali.
Hebu nionyeshe muingilio wako wa nyumbani leo. Utaingia kwa staili gani leo nyumbani?
Halo, nikitaka nikuonyeshe hadi watoto wangu wote wawili ni Simba yani. Kwa hiyo nikifika pale wakijua tu baba leo Simba imeshinda. Kiuhakika yani mimi nitafika pale nikushangilia tu, anajua baba leo hakika baba yani. Nafurahi sana yani, Simba wale nifurahisha sana yani.
Sana, eh?
Pamoja mzee.
Hongera mwanangu.
Tuko pamoja baba.
I don't know.
Haya, asante sana.